The Bible is telling us in the book of Psalm 71,
Biblia inatuambia katika kitabu cha Zaburi 71
verse 1 up to 2 there.
mstari wa kwanza hadi wa pili.
In you, Lord, I have taken refuge. Let me never put to shame. In your righteousness, rescue me and deliver me. Turn your ear to me and save me. Continue.
Zaburi sura 71 mstari wa kwanza na wa pili. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Stop. You can see it.
Umeweza kuona sasa?
David said one thing.
Daudi anasema kitu kimoja.
I know you can rescue me.
Najua unaweza kuniokoa.
I know you can change me.
Najua unaweza kunibadilisha.
I know you can remove shame upon my life.
Najua unaweza kuniondolea aibu maishani mwangu.
So meaning, the only man who can remove the shame in your life, it is only God himself.
Maana yake mtu pekee wa kuiondoa aibu maishani mwako ni Mungu peke yake.
So meaning God, he can remove shame.
Maana yake Mungu anaweza kuondoa aibu.
So no matter which kind of the life that you are going through,
Haijalishi maisha gani unayopitia,
no matter which kind of the end that you are going through,
haijalishi ni utupu wa namna gani unaopitia, lakini Mungu anaweza kukufunika.
but God, he can cover you. God, he can carry you.
Mungu anaweza kukubeba.
God, he can restore you.
Mungu anaweza kukuhuisha.
Because David didn't know one thing.
Kwa sababu Daudi alikujua kitu kimoja:
The only person who can carry my shame,
mtu pekee wa kuibeba aibu yangu,
the one who can remove me and rescue me,
yeyote anayeweza kuniokoa ni Mungu peke yake.
it's only God. So meaning, God, he can remove you from the shame way.
Maanake Mungu anaweza kukuondoa kwenye njia za aibu.
So God, if he loves you, if he call you, he cannot allow shame to your life.
Kwa hiyo Mungu kama anakupenda, akikuita hata ruhusu aibu maishani mwako.
Never it won't be.
Kamwe haitakuwa hivyo.
If you call him, we are more concerned with a human being.
Ukimwita, unajua tunaangalia sana mambo ya kibinadamu,
But God, he can remove your shame.
lakini Mungu anaweza kuiondoa aibu yako.
If you are silent, you pray.
Ukiwa kimya na kuomba,
The people who speak bad about you today,
watu wanaweza kunena mabaya leo, kesho akasema
tomorrow they say, when you are shining,
Unapoangaza unang'aa, unapong'aa wanasema
when you are shining, they say, God, he can remove the clothes of shame.
Mungu anaweza kuliondoa vazi la aibu.
He can do it.
Anaweza kufanya hivyo,
He can remove it. He can do it.
anaweza kuliondoa.
One thing you need, be silent and trust God.
Jambo moja unalihitaji, uwe kimya na umwamini Mungu.
Talk to God. No matter what you are going through, God, he can remove the shame in your life.
Zungumza na Mungu, haijalishi unapitia kitu gani. Mungu anaweza kuiondoa aibu katika maisha yako.
He can do that.
Anaweza kufanya hivyo,
He can do.
anaweza kufanya hivyo.
That's why David, he said,
Ndio maana Daudi akasema,
nimekukimbilia nifanyeje? Nisiaibike milele. So meaning God, he can remove your shame.
manake Mungu anaweza kuiondoa aibu yako kwenye familia yako, kwenye familia yako, kwa watoto wako.
In your family. In your family. In your children. God, he can remove the shame.
Mungu anaweza kuiondoa aibu, lakini unamwamini Mungu?
But are you trusting God? Do you know God, he can do it? If you know God, he can do it, just be silent.
Unajua Mungu anaweza kufanya hivyo? Ukijua Mungu anaweza kufanya hivyo, kaa kimya, mwamini.
Trust in him. If you say, God, don't allow my family to be in shame.
Ukisema Mungu, usiruhusu familia yangu iaibike, usiaibishe familia yangu, usiruhusu shetani aiweke familia yako kwenye aibu.
Don't put my family to shame. Don't allow devil to put my family to shame. God will answer your prayer.
Mungu atajibu maombi yako milele na milele.
Forever and ever, your family cannot be to shame.
Familia yako haiwezi kuingia kwenye aibu.
That's why David, he was always crying to God because he knows one thing.
Ndio maana Daudi wakati wote alikuwa anamlilia Mungu, kwa sababu alijua kitu kimoja: Mungu sio mwanadamu, sio mwanadamu.
God, he's not a human being. He's not a human being. There is some pain you can have.
Kuna maumivu unaweza kuwa nayo,
You are finding a person to tell.
unatafuta mtu wa kumwambia,
Struggling. You cannot tell anyone.
unapata shida, huwezi kumwambia yeyote.
You are trying to tell somebody who can understand what you are going through.
Unatafuta kumwambia mtu atakayeelewa unachopitia.
But the answer is nobody can understand.
Jibu ni kwamba hakuna atakayeweza kuelewa.
But you know one thing.
Lakini unajua kitu kimoja, unaye mmoja tu, Yesu Kristo.
You have only one, Jesus Christ. He can understand what you are going through.
Anaweza kuelewa unachopitia, anaweza kuelewa maisha ya aibu, anaweza kuelewa maumivu yako, anaweza kuelewa,
He can understand the shameful life. He can understand your pain. He can understand your emptiness. He can understand. And he can remove your shame.
anaweza kuelewa na anaweza kuiondoa aibu yako.
And he can keep you. God, he has many ways to keep your shame,
Mungu ana njia nyingi kuhifadhi aibu yako, kuiondoa aibu yako.
to remove your shame. That's why, as a human being, make sure you put God in front of you.
Ndio maana kama mwanadamu, hakikisha unamweka Mungu mbele yako.
You know, when you wake up in the morning, sometime when you're in the room,
Unajua unapoamka asubuhi, wakati mwingine labda una mume wako, umelala na mume wako, umemkumbatia mume wako,
maybe you have your husband, you are sleeping with your husband. Yes, you hold your husband. Hold it just first, second your husband.
mkumbatie Yesu kwanza, alafu wa pili awe mume wako.
Yes, you hold first your Jesus
Ndio unamkumbatia kwanza Yesu na wa pili mume wako.
and the second husband. You hold first Jesus, second your wife.
Unamkumbatia kwanza Yesu, pili mke wako,
Because there is some situation your wife, she cannot understand.
kwa sababu kuna hali mke wako hatazielewa, kuna maumivu mume wako hawezi zielewa.
There is some pain your husband cannot understand. It's only one man can understand.
Ni mmoja tu atakayeelewa, ni Yesu tu.
It is only Jesus. It's not a story.
Sio hadithi.
God, He can change a human being.
Mungu anaweza kubadilisha, anaweza kumbadilisha mwanadamu.
God, He can answer your prayer.
Mungu anaweza kujibu maombi yako, iwe umefunga au haujafunga, lakini Mungu kwa kuwa umemwinulia sauti yako atasikia.
Whether you fast or not fast. But God, as long as you vomit your voice, He will hear. There's no way God can have condition.
Hakuna namna Mungu akawa na vigezo
Say, if you fast, I will hear your prayer.
kwamba ukifunga ndio nitasikia maombi yako.
How about the sick?
Itakuwaje kwa wagonjwa?
They cannot fast.
Wagonjwa hawawezi kufunga.
So God cannot hear their prayer.
Je, Mungu atasikia maombi yao?
No, He will hear their prayer.
Atasikia maombi.
How about the sick?
Vipi kwa habari ya wagonjwa?
Others, they have a weakness.
Wengine wana udhaifu
And God is acknowledging our weakness.
na Mungu anatambua udhaifu wetu.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
So, others, to fast to them is very tough.
Kwa hiyo wengine kufunga kwao ni jambo gumu sana,
But it doesn't mean that God cannot hear their prayer.
lakini hiyo haimaanishi Mungu atasikia maombi yao.
If you have ability to fast, you fast, you pray.
Kama una uwezo wa kufunga, funga na uombe.
But if you don't have ability, just pray.
Lakini kama una uwezo huo, omba tu.
He's a God who hears your prayer.
Ni Mungu anayesikia maombi yako.
The Bible is telling us, Bartholomew, the blind man, he not fast God to hear his prayer.
Biblia inatuambia Bartholomayo yule kipofu hakufunga, Mungu alisikia maombi yake.
He just says, Son of David.
Alisema mwana wa Daudi, aliomba mwana wa Daudi unirehemu, unirehemu, kwa sababu ninapojiangalia najiona mwenyewe mimi ni mwenye dhambi.
He prayed, Son of David, have mercy on me. Have mercy on me. Because when I look myself, I am seeing myself. I am a sinner man. Which kind of a sinner he was sinning?
Ni dhambi gani alikuwa anaitenda?
Complaining.
Ni malalamiko.
You know, a person who is disabled,
Unajua mtu mlemavu
his prayer is complaining.
maombi yake ni malalamiko.
The blind man, he don't see.
Kipofu akuona, haoni.
Why this?
Kwa nini hivi?
Why God, you made me this?
Kwa nini Mungu umenifanya hivi?
Why you made me this?
Kwa nini umenifanya hivi?
Where toilet? The more just searching to find the toilet.
Kwa kadiri anapotafuta
If God could give me eyes,
anasema moyoni mwake, kama Mungu angenipa macho
it could be very easy.
ingekuwa ni rahisi sana.
So it was a sin of complaining.
Kwa hiyo ilikuwa ni dhambi ya malalamiko,
A sin of what? Complaining.
dhambi ya malalamiko.
But he said, Son of David,
Lakini akasema, mwana wa Daudi unirehemu, unirehemu.
have mercy on me. Have mercy. So what do you want?
Akamwambia, unataka nini?
One thing I need is to see.
Jambo moja nahitaji, nahitaji kuona.
He said, see.
Akamwambia ona.
Did he fast?
Je, alifunga?
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
God, He can change you.
Mungu anaweza kukubadilisha.
God, He can answer your prayer.
Mungu anaweza kujibu maombi yako, iwe umefunga au hujafunga.
Whether you fast or you don't fast. Praise God. There is no condition that can make God to answer our prayer.
Sifu Mungu, haleluya. Hakuna vigezo vinavyomfanya Mungu ajibu maombi yetu.
When we fast, we discipline our body.
Tunapofunga ni kwamba tunaadabisha miili yetu,
Praise God. Should not be more in flesh.
kwamba tusiwe mwilini zaidi.
So we discipline what? Our body.
Kwa hiyo tunaitisha miili yetu, lakini haimaanishi tukifunga hapo ndio tunampendeza Mungu.
But it doesn't mean when we fast, so we praise God. No, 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 no.
Hapana.
But fasting is helping ourselves
Lakini kufunga ni kujisaidia sisi wenyewe, kuiadabisha miili yetu na kuzihuisha zaidi roho zetu.
to discipline our body and to activate our spirit. What I've said.
Nimesema nini?
Nimesema kwamba tunapofunga tunafunga kwa ajili ya kuadabisha miili yetu, lakini hata wale ambao hawapo katika nafasi ya kufunga, wana udhaifu, Mungu anasikia maombi yao.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
You can see it.
Unaweza kuona.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Because God is pleasing himself inside the human being.
Kwa sababu Mungu anajipendeza mwenyewe ndani ya mwanadamu.
So no one has ability to please God.
Kwa hiyo hakuna mwenye uwezo wa kumpendeza Mungu, bali Mungu ana uwezo wa kujipendeza mwenyewe ndani ya mwanadamu.
But God, He has ability to please Himself inside the human being. That's why when the Holy Spirit is dwelling in your heart, love appear in you.
Ndio maana Roho Mtakatifu anapoingia moyoni mwako, upendo unajifunua ndani yako, msamaha unajifunua ndani yako, utu unajifunua ndani yako, wema unajifunua ndani yako, uvumilivu unajifunua ndani yako.
Forgiveness appear in you. Humility appear in you. Kindness appear in you. Patient heart appear in you. People, they will start seeing the light,
Watu wataianza kuiona nuru na sio giza.
not darkness. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Know one thing.
Fahamu kitu kimoja,
The son that you're seeing that is arrogant now,
mtoto ambaye leo unamuona ni mkorofi,
know one thing.
fahamu kitu kimoja,
Just say one word. Jesus, change my son.
sema neno moja tu, Yesu mbadilishe mtoto wangu.
Even if you can fast and pray 1 week,
Hata kama unaweza kufunga na kuomba kwa wiki moja, bado neno ni hili moja, Mungu
still the word is one. God, change my son.
mbadilishe mwanangu, na najua unaweza kumbadilisha mwanangu, sina mashaka, ninaamini
And I know you can change my son. I don't doubt. I believe you can change my son.
unaweza kumbadilisha mwanangu.
And wait, see what will happen.
Nasubiri uone kipi kitatokea.
The problem, we are complaining before prayer.
Tatizo, tunalalamika kabla ya kuomba.
Is a problem.
Hilo ndo tatizo.
We are complaining, condemning first.
Tunalalamika na kuhukumu kwanza, na mwisho wa siku nasema
And then the day you say, I think I could pray.
na nadhani niombe, kuna kitu hakiko sawa.
Something is wrong. Already you condemn your son.
Tayari umeshamhukumu mwanao,
You complain it.
umelalamika,
You just give him another word.
umempa maneno mabaya,
He has a problem.
ana tatizo,
He needs a change. You add another word.
anahitaji badiliko, na wewe unamuongezea maneno mengine.
Foolish.
Mpumbavu, pumbavu.
Stupid. Which kind of the son?
Ni mtoto wa namna gani wewe?
Look at it. You put the word first. You put the word first.
Unaweka neno kwanza, unalalamika kwanza.
You complain first. No, we don't complain.
Hapana, hatulalamiki.
We know one thing.
Tunajua kitu kimoja, Mungu
God, He can change a human being.
anaweza kumbadilisha mwanadamu.
God, He can change your son.
Mungu anaweza kumbadilisha mtoto wako.
God, He can answer your prayer.
Mungu anaweza kujibu maombi yako.
When you cry, God, He can wipe away your tears.
Unapolia, Mungu anaweza kuyafuta machozi yako.
God, He can be the owner of your house.
Mungu anaweza kuwa mmiliki wa nyumba yako.
If you want God to be the owner of your house.
Ukitaka Mungu awe mmiliki wa nyumba yako,
And if God is the owner of your wife, your house, no matter how devil was dancing in your house, when you invite God to be the owner of your house, when you invite God to be the owner of your house, God will take a place in your house.
na kama Mungu akiwa mmiliki wa nyumba yako, haijalishi shetani alikuwa anacheza kwenye nyumba yako kiasi gani, unapomwalika Mungu kuwa mmiliki wa nyumba yako, ukimwalika Mungu awe mmiliki wa nyumba yako, Mungu atachukua nafasi kwenye nyumba yako na atakuwa mmiliki wa nyumba yako, atakuwa mmiliki wa mume wako, atakuwa mmiliki wa mke wako, atakuwa mmiliki wa watoto wako.
And He'll be the owner of your house. He'll be the owner of your husband. He'll be the owner of your wife. He'll be the owner of your child. Why? Because among the things that God likes, He loves to rule.
Kwa sababu kati ya vitu anavyopenda Mungu, anapenda kutawala.
Are you inviting God to rule in your house?
Je, unamwalika Mungu kuitawala nyumba yako?
Most of us, we are in prayer.
Wengi wetu tuko kwenye maombi,
I mean, just personal prayer,
inazungumzia yale maombi binafsi, mahusiano binafsi, mimi na Mungu, mimi na Mungu,
personal relationship, me and God, me and God, me and God. Your wife and the husband.
mume na mke,
Okay. Me with God, me is God. Another one, me is God, me is God.
mimi na Mungu, mimi na Mungu. Na mwingine tena naye anasema mimi na Mungu, mimi na Mungu.
In the same house. No.
Hapana,
You must say one thing.
lazima useme kitu kimoja.
This house, a ruler must be sure.
Hii nyumba mtawala lazima awe ni wewe.
Even if me, I pray alone, my husband is praying alone, but I want you, God, to be a ruler.
Hata kama mimi nimeomba mwenyewe na mume wangu anaomba mwenyewe, lakini nahitaji Mungu uwe mtawala.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
You know, sometimes in the house we collect one another. Anyway, you don't know God. You are not active in the things of God.
Yaani wewe haupo makini kwenye mambo ya kimungu.
See now, even to pray, you don't like even to pray.
Ona sasa, hata kuomba hupendi kuomba,
But if you invite to be the owner, he will control your husband, he will control your son.
lakini ukimwalika awe mmiliki, atamtawala mume wako, atatawala watoto wako, kwa sababu ni mmiliki wa nyumba yako.
Because he's the owner of your house, he will be shaping himself. You cannot struggle to shape anybody in your house.
Hautapata shida kumtengeneza yeyote bali Mungu atawatengeneza.
But He can shape. The enemy that you're using to change your son, to change. So listen to me.
Nguvu
God, if he's the owner of your house, he'll be fixing things.
kama Mungu ni mmiliki wa nyumba yako, atakuwa anaweka mambo sawa.
Even the thing that you don't see that is wrong, God will say, this is wrong.
Hata kama mambo wewe unayoona hayako, utaanza kuona badiliko kwenye nyumba yako siku baada ya siku, siku baada ya siku.
You will start seeing the change in your house. Change the day after day. The day after day. As I'm saying, it's not a story.
Kama anavyosema, sio hadithi.
God, He can change a human being.
Mungu anaweza kumbadilisha mwanadamu.
No matter how he look,
Haijalishi anaonekanaje, haijalishi yukoje, anaweza mbadilisha na anaweza kumkumbatia mwanadamu.
no matter how he is, he can change. And he can hold a human being. He can do it. I don't doubt.
Anaweza kufanya hivyo. Sina mashaka.
When I was praying inside, he said, God, tell my children, tell my children, I have the power to change their character.
Nilipokuwa naomba ndani, akaniambia Mungu, waambie watoto wangu, waambie watoto wangu, ninayo nguvu ya kubadilisha tabia zao, ninayo nguvu ya kuwaponya, ninayo nguvu kuwauisha familia zao, ninayo nguvu kuwalinda, ninayo nguvu kumbadilisha yeyote.
I have the power to heal them. I have the power to restore their family. I have the power to protect them. I have the power to change anybody. I am not a failure, God.
Mimi sio Mungu wa kushindwa, naweza kubadilisha mtu yeyote, kwa sababu
I can change anybody. Because I love to demonstrate my power.
napenda kuidhihirisha nguvu yangu.
I love to demonstrate my power.
Aliniambia kwamba napenda kuidhihirisha nguvu yangu.
Are you inviting God in your house?
Je, unamwalika Mungu kwenye nyumba yako?
Are you making God to be the owner of your house?
Unamfanya Mungu kuwa mmiliki wa nyumba yako?
Are you telling God to change my son?
Unamwambia Mungu, mbadilishe mwanangu,
Jesus, change my son.
Yesu mbadilishe mwanangu, na anajua unaweza kumbadilisha mwanangu.
And I know you can change my son. Jesus Christ, change my house.
Yesu Kristo, badilisha nyumba yangu, najua unaweza kuibadilisha nyumba yangu.
I know you can change my house. Jesus Christ, change my daughter.
Yesu Kristo, badilisha binti yangu.
Jesus Christ, change my husband.
Yesu Kristo, mbadilisha mume wangu.
Jesus Christ, change this house.
Yesu Kristo, badilisha hii nyumba.
Jesus, if there's anybody who is not walking in your will of God
Yesu, kama kuna yeyote ambaye hatembei kwenye mapenzi yako Mungu ndani ya nyumba hii, Baba tawala na mapenzi yako yaiendeshe nyumba hii.
inside this house, Father, take control and let your will lead this house. Let your will. Don't allow our will.
Mapenzi yako, usiruhusu mapenzi yetu, usiruhusu shauku zetu, lakini Yesu uwe mmiliki wa hii nyumba na uruhusu mapenzi yako yaitawale hii nyumba.
Don't allow our passion. But Jesus, be the owner of this house and allow your will to control this house. You will see
Utaona
your children studying the better school.
watoto wako watasoma kwenye shule nzuri,
And then the day you see God putting them close. Come.
na mwisho wa siku utaona Mungu anawaweka karibu. Njooni,
You're supposed to be here.
wewe ulipaswa uwe hapa, na wewe ulipaswa uwe upande huu, na wewe ulipaswa uwe upande huu.
You're supposed to be this side. You're supposed to be this side. He can do it.
Anaweza kufanya hivyo, anaweza kufanya hivyo.
He can do it. Remember, the 12 disciples of Jesus Christ.
Kumbuka wanafunzi 12 wa Yesu Kristo
They were there busy catching the fish in Galilee.
walikuwa wanajishughulisha kule wakivua samaki
Galilee is there.
kule Galilaya, walikuwa busy sana, lakini Yesu alipowafikia akawatengeneza.
They are busy. But Jesus, when he visited them, he shaped them. You're not supposed to be here.
Hamkupaswa kuwa hapa, mlipaswa kuwa upande huu.
You're supposed to be in this side. Follow me.
Nifuateni, nitawaonyesha kazi mliopaswa kuifanya hapa duniani.
I will show you the work you're supposed to do on earth. So meaning, God, He can change.
Kwa hiyo maana yake
It's not just a story.
Mungu anaweza kubadilisha, na hiyo sio hadithi.
But do we have that knowledge
Lakini tuna maarifa hayo kwamba Yesu anapoalikwa kwenye nyumba yako moja kwa moja, sio kwa mtu mmoja tu.
that when Jesus is invited in your house fully, not for only person. You know, now we have kind of this family.
Unajua sasa hivi tuna familia namna kama hii.
You don't understand God.
Yaani wewe umuelewi Mungu.
Me, I'm busy for Jesus.
Mimi niko busy na Yesu.
Me, I'm busy for Jesus.
Mimi niko busy na Yesu.
It's about me and Jesus.
Ni swala la mimi na Yesu tu.
I don't care about you.
Mimi sikujali wewe.
You are my husband or you are my wife.
Ni mume wangu au ni mke wangu, lakini sikujali.
I don't. No, no, no. God, He must be the owner.
Mungu lazima awe mmiliki.
If He is the owner, if you pray, you invite God to take control.
Kama yeye ni mmiliki, ukiomba ukamwalika Mungu atawale, mpendwa, hata kama kule mbeleni utalia,
My dear, even if you will cry to the future, because He will change your son to the way that you want them to be.
ni kwa sababu amewabadilisha watoto wako kuwa kwenye njia ambayo yeye anataka wawe, sio njia ambayo wewe mwenyewe umewaandalia.
Not in the way that you prepare them to be. Maandalio ya muone ya nani? Jambo tuko wapi? Yes, you get it. So you may prepare your children.
Kwa hiyo unaweza kumwandaa mtoto wako, unataka awe hivi, awe hivi, lakini ukimwalika Yesu kwenye nyumba yako, kwenye nyumba yako atatawala.
You want to be like this, to be like this. But if you invite Jesus in your house, in your house, He will take control.
You find you want your son to be a mechanical engineering.
Utajikuta unataka mwanao awe kwenye mechanical engineering.
Just say, now I'm the owner of the house.
Yesu anasema sasa mimi ndio mmiliki wa hii nyumba.
This one, he's a farming man.
Huyo hapa
He's a farming man.
ni mkulima huyu.
You know what I'm saying?
Unaona?
You are coming, you know, you have studied university, engineer.
Unajua umesoma chuo kikuu, kwa nini unafanya hivi?
Why are you doing this? You see, this is what I'm hearing in my heart.
Anakuambia hichi ndicho nachosikia ndani yangu.
You forget you said Jesus be the owner of the house.
Umesahau ulimwambia Yesu wewe mmiliki wa nyumba yangu.
You forget.
Umesahau hilo.
You forget.
Umesahau.
You took your daughter or your son to maybe university now.
Umechukua binti yako au mwanao chuo kikuu, sasa anasomea kuwa daktari.
He's studying to be a doctor. He qualified now. He becomes the best doctor.
Ameshafuzu, amekuwa daktari mzuri.
You get it? He's there.
Yuko hapo.
Now, okay, find a job. You are doing connection.
Sasa unamtafutia, anatafuta kazi, umesahau.
You forget. You told him to be the owner of your house.
Ulimwambia awe mmiliki wa nyumba yako.
You see, my daughter, go.
Anasikia anasema binti yangu unatakiwa unitumikie.
You need to save me. How life is going to be?
Maisha yatakuache.
You see, your daughter saying, this is what I'm feeling.
Utasikia binti yako anakuambia hichi mimi ndicho ninachojisikia.
You are crying.
Unalia, umesahau.
You forget. You are the one who said, take over and be the owner of the house.
Wewe ndiwe uliyemwambia tawala na uwe mmiliki wa hii nyumba.
So most of the family, God, He is not involved because we have a personal relationship, but we will not allow Him to take control fully in our house.
Kwa hiyo familia nyingi Mungu hajahusishwa kwa sababu tuna mahusiano binafsi, na hatujamruhusu achukue nafasi moja.
If we invite Him to be fully in our house, He can do His work.
Tukimwalika ajae kwenye nyumba zetu, anaweza kuifanya kazi yake, anaweza kubadilisha, hata tembea kama unavyotaka,
He can change. He cannot work like the way you want. He can lead your children in the way that He likes.
atawaongoza watoto wako katika njia anayoitaka.
Who sent someone to the house of Jesse?
Ni nani aliyetuma Samueli katika nyumba ya Yese?
It's God.
Ni Mungu.
Go there.
Nenda.
Somebody, just a shepherd.
Kuna mtu ambaye ni anayechunga kondoo huko, anachunga kondoo,
It's just a shepherd. Just a shepherd there. But he is my king.
lakini yule ndiyo mfalme.
But before the eyes of his biological father,
Lakini mbele za macho ya baba yake mzazi
he's just a shepherd of the lamb.
alikuwa ni mchungaji wa kondoo tu, lakini mbele za macho ya Mungu ni mfalme.
But before the eyes of God, he is a king. We are stopping our children to walk in the greatness of God because of our foolishness.
Tunawazuia watoto wetu wasitembee katika ukuu wa kiungu kwa sababu ya upumbavu wetu.
I repeat again.
Narudia tena, tunawazuia watoto wetu kutembea katika ukuu wa Mungu kwa sababu
We are stopping our children to walk in the greatness of God because of our foolishness.
ya upumbavu wetu.
He went there somewhere. He said, there are a lot of sons here,
Alienda Samueli, una watoto wengi hapa, lakini huyu,
but this one. So meaning, if God, you will invite him to rule inside your house, he will change things there.
maana yake kama Mungu ukimwalika itawale nyumba yako, atabadili mambo pale, atabadili mambo
He will change things there for good.
kwa namna njema,
For what? For good.
kwa namna njema,
For good.
kwa namna njema.
Praise God here.
Sifu Mungu, haleluya.
For what? For good. There's one of story, you know, just so one day I was just talking to her.
Kuna hadithi moja,
I've never knew that about I know she's the firstborn
siku moja nilikuwa naongea naye, najua kwamba yeye ni mzaliwa wa kwanza kwenye familia yao, lakini siku moja nilikuwa naomba,
in a family. Yes. But one day I was praying. I saw her covering, it's like umbrella covering his family.
nikamwona akiwa kama mwavuli akiwa ameifunika familia yote.
And I told her, I said, you are going to help your young brother.
Nikamwambia wewe unaenda kumsaidia mdogo wako wa kiume, wadogo zako.
Yes. Others there. Do you get it? I said it. So, but time it will come.
Lakini nikamwambia muda utafika.
But I said, because you're serving God,
Lakini nikamwambia kwa sababu namtumikia Mungu, Mungu ataitawala familia yako, atayapangilia mambo.
God will take control in your family. He will fix things. So at the end of the day, one day I said, no, I'm seeing destruction.
Mwisho wa siku nilisema nini? Nikamwambia naona uharibifu.
To one of you. Where is your young brother? The one who follow you.
Mdogo wako anayekufuata yuko wapi?
He said, he's at home.
Akaniambia yuko nyumbani.
What is doing?
Anafanya nini?
He's employed somewhere.
Ameajiriwa mahali fulani.
I said, huh?
Nikamwambia mahali kuna kitu anacho kizuri sana, anahitaji mwongozo wa kiungu,
Somewhere. No, no, no. He has something very good. He needs the guidance of God, but he has a very beautiful gift.
lakini ana kipawa kizuri sana.
He said, it is too much. He loves pray. He used to love football. So he said, no, no, no.
Anasema ndio anapenda sana kucheza mpira wa miguu.
This is the calling that he had.
Na ndio wito alio nao ndani.
Inside. This is a gift that he has from God.
Hicho ndio kipawa alichopewa na Mungu.
Out of nowhere.
Ghafla tu.
And even that his young brother, he was asking God, God, what do you want me to do?
Na huyo mdogo wake wa kiume naye alikuwa anamuuliza Mungu, Mungu nataka ni.
It was in the week that he was praying.
Ilikuwa ni katika wiki ambayo alikuwa kwenye maombi.
After seeing he's doing something that he is just doing because parents say do.
Baada ya kuwa anafanya kitu ambacho anafanya kwa sababu tu wazazi wamemwambia afanye, anapata fedha.
And he's getting money. But
Lakini
he was so down.
alikuwa ameshuka moyo sana.
So meaning, we have our children, they are looking good, we are happy they are going to do the work, but inside they are bleeding.
Maana yake tuna watoto wetu wanaonekana vizuri kwamba wanaenda kazini, lakini ndani ya mioyo yao wanavuja damu.
Huh?
Siku moja alikuwa na maombi yake binafsi, akawa anamwambia Mungu kwamba amkutanishe na mtu aliyebeba hatima yake.
The same week, and I call,
Yes, ambayo ndio ambayo siku ambayo pia uliniambia ni unamhitaji kumuona Dani.
And then another day, he came here.
Yes.
Yes, I started guiding here.
Yeah.
Yes. We started, I said, come. Come.
Nikamwambia njoo.
He came at the bar there and started praying, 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 praying every day, praying, praying.
Akaja kibao pale, kaomba, omba, omba. Kila siku akawa anaomba.
Now, he's somewhere working.
Sasa yuko mahali anafanya kazi, ni mchezaji wa mpira wa miguu, anafanya vizuri na ana furaha mno, ana furaha sana.
He's a football player. He's doing the best. And he's very happy. Very happy. Now he's somewhere.
Sasa yuko mahali fulani,
He's in Singida, Singida, Singida Big Star.
yuko katika timu ya Singida Big Stars.
Singida Big. You know what I'm saying? He is very happy.
Ni mwenye furaha sana, ana furaha sana,
Very happy. But he was doing something, he's getting money, but he was not happy.
lakini alikuwa anafanya kitu ambacho hakimpi furaha.
He was just doing, going there, getting money.
Anaenda tu anafanya, lakini ndani yake alikuwa akivuja damu,
But inside, he was bleeding. Because I'm doing something that is not the will of what?
kwa sababu alikuwa anafanya kitu ambacho sio mapenzi ya Mungu.
The will of God is satisfy a person, not money. Money cannot satisfy a person.
Mapenzi ya Mungu ndio anayemtosheleza mtu, fedha haiwezi kumtosheleza mtu.
I don't know if somebody's getting what I'm saying.
Sijui kama kuna mtu ananielewa anachosema.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.